Naumia, nisaidieni tafadhali ofisi, naomba mnisaidie, nimechoka. Sena, damu yosiyo bola mdomoni, ndambirwa mimi, angalere mtu wa ukimwi, niugese mulomo, niusafishe, niuhake mafuha, ndzakala safisha sena, kumbe ni vironda, zambola damu yoyo sina. Nisaidieni asena nimbole mimi, ndzatsoka akaniaza ngumi mwanamuche. Natsoka sena mimi, nakirira mashaka, mkono wangu ulumiza kunyambola chacha nifunje ngumi pendo mkono nalumira sena. Naumia, nisaidieni, nisaidieni nitoke. Hiyo yote ni damu yenye imetoka kwa mdomo, naumia. Nisaidieni tafadhali ofisi, naomba mnisaidie, nimechoka.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, huyu mwenye anaongea hapa ni mwanadada, nimemsahau jina lake, but anatokea sehemu za Kenya na alisafirishwa na agent anaitwa Irene. Agency yake ndiyo sijaijua guys, agency yake sijaijua. Huyu msichana ako na only 4 month hapa Saudi Arabia na ako area inaitwanga Bija. Bija ni sehemu ya kwenda, nashaka ni sehemu ya kwenda Abha. Guys, huyu mwanadada alikuja kwanza na shida ya kifua, kupumua hawezi, hawezi kufanya kitu chochote. Alipomwelezea bosi wake, instead ampeleke hospitalini, bosi wake alimpiga, alimpiga mpaka mdomo wote unatoa damu guys. Unaona huu mdomo venye unamwagika damu? Nitaiweka hiyo video yake hapo. Kama uko na roho unaweza ukaitizama, kama huna moyo please usiwahi kuitizama. Anamwagikwa na damu za mdomo. Nita edit kule kuzuri niweke kule kwenye siku nzuri, kwa sababu ya community guidelines sitaweza kuweka guys. Huyu mwanadada amepigwa, yani huyo bosi wake alimpiga mpaka mkono akauvunja, kwa sababu hivyo venye anaelezea huo mkono ulivunjika guys, huo mkono ulivunjika na simu yenyewe akapokonywa, na ajenti wake alipotafutwa hakujibu. Nasikia alitafutwa na mtu mwingine, hakuwahi kujibu, hakuwahi kujibu. Guys, nitaweka picha yake hapo. Huo mdomo wake venye umebadilika wote hivi, huyu msichana ni kama aliumililia ndani. Huyu msichana ni kama aliumia kutoka ndani, kutoka ndani, kwa sababu hii damu yenye inamwagika haujui inatoka kwa mapafu, haujui inatoka kwa moyo, haujui yani hata sielewi alimpiga vipi huyu mwanamke. We. Siku zote huwa nashinda nikiwaambia, ukiwa ulipata mahali pazuri na uko sawa, hauteswi, haunyanyaswi, haupigwi, unakula, unalipwa salari yako vizuri, shukuru Mungu. Huko nje kuna watu wanateseka guys, huko nje kuna watu wanapitia madhila guys, huko nje kuna watu wanateseka vibaya. Mimi nitaweka picha ya huyu msichana hapa, ukiwa unamjua vizuri agency yake, mimi nahitaji jina ya hiyo agency yake kwa sababu ako area ya Bija guys. Bija, mtu kutolewa Bija mpaka Riyadh huwa ni 12 to 10 hours Bija sio karibu. Na sasa alimupiga hivyo mpaka amemuumiza, tena anamwambia ukitaka kurudi Kenya lazima tulipwe pesa yetu. Huyu msichana bado ni mgeni hapa. Huyo msichana bado ni mgeni. Huyo msichana bado ndo hata amemaliza 4 months. Amemaliza 4 months hapa Saudi Arabia. Na wewe agent, hizo meseji zote zenye unatumiwa, Irene, shame on you baby girl. Hizo meseji zote zenye unatumiwa ukiwa hauzireply, msichana wenyewe akipigiwa ofisini akiambiwa ongee na ofisi, yani anasimamiwa tena anafanya kufundishwa maneno ya kuongea. Na wewe ndio umetafutwa na watu wengine kukueleza kwamba huyu msichana anapitia hivi na hivi. Hujachukua reaction yoyote kabisa kabisa. Hivi venye hii damu inatoka, unajua inatokea wapi? Unajua yule mama vile alivyompiga, je, alimuumiza mbavu, alimuumiza lungs zake, ama ile damu ukiangalia na kwa sababu huyo msichana anatokwa na damu. Ingelikuwa ni kwa mapua tungesema ni kwa sababu ya dryness, bija kuna kwa, lakini damu ya mdomo, ai, hapana. Na huyu msichana alikuja akikuwa tu vizuri, Lakini alikuja kuanza tu kubanwa na kifua kwa sababu ya hizo maharufu za Clorox. Instead basi hata usimame useme kwamba tumtafute tumbadilishie nyumba, unanyamaza. Bado ana miezi 4 Saudi Arabia. Kitambo amalize miaka 2 atarudi Kenya akiwa marehemu. Irene, msichana anateseka. Huyo msichana anateseka, huyo msichana analia, huyo dada ameharibika. Ukimwangalia venye ni mweupe, mdomo wake wote umeenda kutani kala. Ubinadamu uko wapi guys? Saidia huyu msichana, kwa sababu bija sijajua hata hiyo ofisi yake iko wapi. Juu hiyo ofisi hapa nilipiga simu hawakushika.
Asena, hii damu yosi ni ya mlomoni.
Nimewapigia asubuhi but leo ni Friday, hakuna ofisi.
Dzambirwa mimi.
Friday huwa hakuna ofisi hapa Saudi Arabia.
Nakalere mut'u wa ukimwi. Niugese mulomo, usafishe, uhake mafuha.
Irene, saidia huyu msichana.
Nidzakasafisha asena, ndo vironda dzambola damu yosi.
Mi sijajua agency gani ni yako ni gani. Juu hata hiyo simu anafanya kusimamiwa.
Nisaidieni asena nimbole mimi.
Alifanya tu kunitumia hiyo namba yako, akaniambia huyu ni agent wa Kenya anaitwa Irene.
Nidzachoka akaniaza ngumi mwanamuche. Nidzachoka asena mimi, nakirira mashoka, mkono wangu ulumiza kunya kwenda chacha nifunje mkono kweli mkono unalumira asena.
Akanitumia na hiyo namba ya Saudi Arabia. Juu hata simu yenyewe anafanya kusimamiwa.
Naumia, nisaidieni, nisaidieni nitoke.
Nilimwambia nitumie tena udelete ndo wasione.
Hiyo yote ni damu yenye imetoka kwa mdomo, naumia.
Msichana anakulilia shida kwamba mimi nateseka.
Nisaidieni tafadhali ofisi, naomba mnisaidie, nimechoka.
Nahitaji hiyo agency yako mama. Huyo msichana nitamweka hapa. Ukiwa umesoma naye na unajua agency yake vizuri na uko na picha ya hiyo agency, nahitaji. Kama ni mbaya iwe mbaya, huyu msichana asaidike. Kwa atakufia hapo Bija. Atakufia hapo Bija. Juu hauwezi ukajua venye alimpiga hivyo, alimuumiza wapi.